Yesu, ufanye jambo jipya, utende mambo ya ajabu kwa maisha yangu, ufanye mambo makuu, ufanye mambo ya ajabu in the mighty name of Jesus. Hakuna kufanana na Yesu, hakuna kufanana na Yesu. Hakuna kufanana na wewe. Oh, siku ya leo hakuna kama wewe. Maishani mwetu Asante Mfalme, asante mwenye haki, katika jina la Yesu. Inua tu mikono yako miwili kwa Bwana. Lift your hand before the Lord. Baba, katika jina la Yesu, ninapenda nikushukuru tena wakati kama huu, mfalme wangu, Mungu wa Israeli, we Mungu unayetusamehe dhambi sisi wakosefu, maana sisi ni binadamu, tunakosa kila saa, tunafanya maovu kila saa, lakini kwa rehema zako Bwana unatusamehe. Hivi leo ukalesti mioyo hii ikusikilize, mioyo hii ikuangalie wewe, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba sasa, wakati neno lako linapopenya ndani ya maisha yetu, wacha liwe na msaada na liwe na baraka ndani ya maisha yetu, na ni kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Piga Yesu makofi mazuri. Ninapokaribisha mama wakati anapokuja kutupa neno. In the mighty name of Jesus. Tupigie makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo.
Yesu asifiwe.
Praise God.
Tuko pamoja.
Are we together?
Salamia mwenzako, mwambie karibu kwa neno.
Greet your neighbor and tell him or her, welcome to the word of God.
Amen. Nataka wale ambao wako nyuma mchukue viti za mbele tafadhali.
The ones who are sitting at the back, can you please come to the front?
Hata kama wewe ni mtoto, njoo mbele.
Even if you are a child, just come in front.
Justice, can you stand up with your friends? Rachel, njoo mbele. Haleluya. Nataka tusimame tu kwa miguu zetu, tumwabudu Bwana kwa dakika 5 ama dakika 2 tu. Tumwambie Jehova, hakika umeinuliwa katika enzi yako asubuhi ya leo. Praise and worship. Kuna microphone pale. Inua tu mikono yako kwa Bwana. Nataka usahau mambo yote ambayo umepitia wiki mzima. Weka nafsi yako mbele za Jehova asubuhi ya leo.
Yesu wangu, katika enzi yako nimefunguliwa. Katika enzi yako, katika enzi yako. Hakuna kama wewe katika enzi yako. Mshukuru tu Bwana, mwambie nimekombolewa katika enzi yako, nimewekwa huru katika enzi yako, madhabahu yamevunjika katika enzi yako, laana zimeisha asubuhi ya leo katika enzi yako, mfalme wa falme, nimepata nuru katika enzi yako, nimesamehewa katika enzi yako, nimekombolewa katika enzi yako, nimetakasika katika enzi yako asubuhi ya leo, nimesafishika mfalme wa falme katika enzi yako asubuhi ya leo. Hakuna mwingine kama wewe Mesia. Wewe ni yule jana, leo na hata milele. Haulinganishwi na hufananishwi na chochote Mesia, maana umeinuliwa juu ya enzi yako Bwana. Hakuna mwingine kama wewe. We give you all the glory and the honor of your holy name. In Jesus' mighty name, I do believe and say amen. Pigia tu Bwana makofi. Tafuta nafasi ukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu
I thank God
maana amekuwa kimbilio la maisha yangu.
because He has been a fortress in my life.
Amenifariji, amenitia nguvu, akaniambia mwanangu, simama,
He has comforted me. He has given me strength. And He has told me to stand firm, stand up again,
inuka tena and fanya kazi yangu.
and do my work.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilikuwa katika kipindi kigumu
I was in a tough situation
kwa wiki 2 ambazo zimepita,
for the past 2 weeks
maana nilikuwa naomboleza
because I was mourning
kwa sababu ya wapendwa ambao wametuacha
because of the people that have left us
katika familia yangu.
in her family.
Last Saturday nilimzika mamangu mdogo
Last week I buried my aunt,
na my cousin, yani sistangu kwa nyumba kubwa ameaga dunia.
and also a cousin passed away.
Tunamtoa tarehe 14,
She will be
tunamzika tarehe 15.
buried on 15th.
So imekuwa ni kipindi kigumu sana kwangu,
So it has been a very tough time for me.
na nakumbuka kuna wakati nilisimama hapa nikasema,
And I remember there was a time I stood here and said,
Roho Mungu anasema tuombe sana,
I said that the Holy Spirit is telling us to pray
kwa sababu kuna mauti ambayo imesimama
because there is spirit of death
na inaenda kuangusha mtu mkubwa sana ambaye alikuwa ni tegemeo, yani mtu mkubwa sana.
and the death was targeting someone who was a prominent person.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ninashukuru kwa sababu
I thank God because
Mungu alirivasi yale ambayo yalikuwa yametekitiwa katika familia yangu,
He fought for my family,
na yote ambayo imetendeka
and all that has happened,
ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
it is by the will of God.
Licha ya kwamba tunalia na kuomboleza,
Despite that we are crying and mourning, lakini tunasema
but we say let the will of God be done.
wacha mapenzi ya Mungu yatimie.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Hallelujah.
Unapoambiwa omba, omba.
When you are told to pray, pray.
Wakati vision inatoka, chukua hiyo vision kwa makini sana.
When you are being told to pray about a vision, take it seriously.
Wacha kuangalia mwenye ametoa hiyo vision,
Stop looking at who has given the vision,
maana vision inatoka kwa Mungu, na Mungu anaweza tumia mtu yeyote
because vision comes from the Lord. And God can use anyone
yani kuweka message yake kwako.
God can use anyone to bring forth his message.
Haleluya.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ndani ya hiyo wiki
In that week,
ninashangaa manake kuna mtoto mahali hapa.
I am surprised because there is a child here.
Hiyo wiki alipewa Jik akunywe na akakunywa.
That child was given Jik to drink and he drank it.
Lakini kwa sababu ya maombi yenye tulikuwa tumeomba,
But because of the prayers that we are praying here,
Mungu alimuhifadhi yule mtoto
God kept her safe.
na ako nasi pamoja.
And she's here with us.
Pigia tu Bwana shangwe na vigelegele.
Clap for Jesus, clap for Jesus.
Haleluya.
Praise God.
Maana Jik ukikunywa inararua matumbo yote.
Because Jik, when you drink it, it will just destroy the and she was just a child.
Na huyo ni mtoto, na Mungu amemhifadhi
And God has kept her safely, given her life.
na amempa uzima, na sasa yuko mahali hapa kwa ajili ya mapenzi ya Mungu ndani yake.
She's here today with us because of the will of God in her.
And God has a purpose for his life.
Na Mungu ana kusudio juu ya maisha yake.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Karo, inua tu mkono mahali penye uko. Hallelujah. Huyo ndio mtoto wa Karo aliyekunywa Jik na ako naye.
That is the child who drank Jik and he is still with us today.
Amen.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anatenda mambo ambayo mwanadamu hawezi akatenda.
God does wonders.
Haleluya. Kwa hivyo siku ya leo, siku ya leo tunaenda kuongelea
So today, we are going to talk about
kujipa moyo
giving hope
ndani ya safari ya wokovu.
in the walk of salvation.
Amen.
Hallelujah.
Kujipa nguvu
Giving yourself strength
katika maisha ya wokovu.
in the life of salvation.
Maana katika ndani ya wokovu kuna milima nyingi,
Because in salvation, there are very many hills, there are very many valleys, there are many obstacles,
kuna mabonde, kuna vikwazo, kuna mambo mengi sana ndani ya hii safari.
there are a lot of things in this journey.
Lakini ukiwa na Yesu,
If you have Jesus,
ukiwa na Yesu, atakutia nguvu, atakupa neema ya kusonga mbele.
if you have Jesus, He will give you strength, He will give you the way to move on.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana atakutia nguvu siku ya leo
God will give you strength today
ya kusonga mbele.
for you to move on.
Haijalishi ni changamoto za aina gani,
Doesn't matter what you are passing through.
God is with you.
Mungu ako pamoja na wewe.
The Jehovah Lord is with you.
Mungu pamoja ako na wewe.
He will go with you.
Ataenda na wewe.
He will touch you. He will lift you.
Atakushikilia. Atakuinua.
He will wipe all your tears.
Atakufuta machozi.
And he will make you through.
Na atakufanya ukapite ukatoboe.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haijalishi ni changamoto aina gani,
Doesn't matter what you are passing through.
God is with you.
Mungu ako pamoja na wewe.
Katika ile changamoto, katika hayo mateso, katika hiyo dhoruba,
In that situation, in that struggle, in that storm,
Mungu ako na wewe.
God is with you.
Anasema hatakuacha,
He says he will not give you alone. He will not forsake you.
hatakuacha uanguke wala ushindwe.
For you to go back on
Mtakatifu anaweza anguka mara saba,
someone might fall 7 times,
but Mungu akamsimamisha tena.
but God will lift you up again.
Haleluya.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kwa hivyo mpendwa, siku ya leo tunaenda kuangalia mtu mmoja katika ndani ya Biblia.
So today, brethren, we are going to look at someone in the Bible.
Haleluya.
And
Ambaye Bwana alikuwa amemchagua
someone that God had already chosen him
kuanzia mwanzo wa maisha yake.
from the beginning of his life.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Bwana akaweka muhuri juu yake
And God put a signal in him
ya kwamba atakuwa ni mtumishi wake
that he be his servant
na atamtumikia katika ndani ya maisha yake.
and will serve him in his life.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ya kwamba yeye ndiye atakayemtumikia
That he will serve the Lord
despite the fact that
hata ingawa kwamba
atakuwa anapitia katika shida nyingi,
he will Will be passing through many struggles.
Atamfanya kuwa mrithi wa taifa.
He will still have power over the nations.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na mtu ambaye tunaenda kuongelea siku ya leo
The person we are going to talk about today is about Joseph.
ni Yusufu ama Joseph.
We are talking about Joseph.
Haleluya.
Praise God.
Haleluya.
Praise God.
Yusufu aliteuliwa na Bwana
Joseph was chosen by God
wakati alikuwa bado angali tumboni mwa mama yake,
when he was still in his mother's womb.
na alijua ya kwamba katika ndani ya maisha ya Yusufu,
And he knew also in the life of Joseph,
Yusufu itafika mahali
they reached a time that Joseph,
atakataliwa mpaka na wazazi wake na wandugu zake
people will deny him, even his parents and
kwa sababu ya nyota ambayo iliwekwa juu ya Yusufu,
because of the star that was upon Joseph,
nyota ya neema na kibali
the star of grace and favor.
iliwafanya mandugu za Yusufu kumkataa,
It made his brothers deny him.
iliwafanya waweze kumpangia njama ya kumwangamiza.
It made them to plan how to kill Joseph.
Haleluya.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Lakini jambo ambalo linanitia nguvu ni kwamba
But what gives me strength is that
Mungu alimwambia Yusufu, usiogope, maana niko pamoja na wewe.
God told Joseph that do not fear, for I am with you.
Ninakwambia mpendwa uliye mahali hapa siku ya leo,
I'm telling you, child of God, today,
ya kwamba usiogope, maana Mungu yuko pamoja na wewe.
that you should not fear because God is with you.
Aliyekuita katika wokovu huu
That who called you in this salvation,
atakufanikisha kwa maisha yako yote.
He will make you succeed in your life.
Atatembea pamoja na wewe, atakuongoza katika njia zako.
He will walk with you. He will guide you in your way.
Licha ya kwamba itafika mahali ulie machozi,
Despite you will come to a point to cry,
Bwana atatembea pamoja na wewe na atakufuta machozi yako.
God will still walk with you and He will wipe away your tears.
Licha ya kwamba utafika mahali upate ya kwamba mahali umefika hapana njia,
Despite the fact that you will find that you have reached in a point there where there is no other way,
Jehova Mungu wa Israeli anasema atatengeneza njia.
but God is telling you today that He will make a way where there seems to be no way.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Unaweza fika mahali ukakata tamaa,
You might reach a point you give up,
basi kumbuka ya kwamba
but remember that
Mungu amekwambia kwamba songa mbele, yuko pamoja na wewe.
God has told you to move forth, for He is with you.
Yeye ndiye aliyekuita
He is the one who called you.
na yeye ndiye atakufanikisha na yeye ndiye atakupitisha katika ile jangwa.
He is the one who will you. And He will also make you pass through that valley.
Yes, hallelujah.
Amen.
In the wilderness.
Katika hiyo jangwa.
Bwana Yesu asifiwe. He will make you to pass through that wilderness.
Praise God. Atakufanya upite katika hilo jangwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tunaenda kwa Yusufu.
We are going to read about Joseph.
Kitu ambacho kilifanya Yusufu aweze kuchukiwa ilikuwa ni ndoto tu.
The thing that made Joseph to be despised by his family, it is just because of a dream.
Haleluya.
Praise God.
Ndoto ambayo Yusufu aliota,
The dream that Joseph dreamt,
hiyo ndio ilisababisha
that was the reason why
akaanza kukataliwa na mandugu zake,
his family started to deny him.
maana walijua ya kwamba huyu last born ndiye atakayetuongoza sisi, yeye ndiye atakayetuongoza, na sisi wakubwa tutakuwa wapi?
Because they knew that his last born is the one who will rule us. He is the one who will rule us. And us, because we are the elder brothers, where will we be?
So wakaanza kuunda njama
So they decided to plot a plan
ya kumwangamiza Yusufu.
how they will kill Joseph.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Alijua ya kwamba anapendwa na baba yake, anapendwa na wazazi wake, kwa sababu alikuwa mtoto wa mwisho na neema ya Bwana ilikuwa juu yake.
They knew that his father loved him very much. The parents loved him very much because he was the last born. And the grace of God was upon him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Katika ndani ya familia yako unaweza inukiwa, unaweza kataliwa kwa sababu wameona nyota yako ya kwamba
In your family, people can just, people will deny you because they have seen your star,
Wataanza kukutenga mbali ili wewe ufe moyo na uachane na kitu ambacho unafanya.
Now they start neglecting you so that you can give up and you stop doing what you are doing.
Lakini mpendwa, nakwambia siku ya leo, usikate tamaa ukaamua kurudi nyuma kwa sababu ya yale ya kukataliwa katika ndani ya familia yako.
But brethren, I'm telling you today, do not give up and decide to go back. Because of what? What you are passing through. In your family, move forward.
Songa mbele mpendwa, maana neema ya Bwana iko juu yako, ndiye atakayekufanikisha.
Because the grace of God is upon you. He is the one who succeeds you.
Anasema kwenye Biblia, anatumia vyombo vidhaifu kuaibisha vile vilivyo na nguvu, na anaenda kukutumia siku ya leo.
He said in the Bible, he used the to put down the strong. He's going to use you today.
Wewe ambaye umekataliwa, wewe ambaye umetengwa mbali, wewe ambaye unaonekana hauko wa maana kwa jamii yako, anaenda kukutumia siku ya leo kuaibisha familia yote, wajue Mungu ambaye unayemwabudu ni Mungu ishiye milele.
You who have been rejected, you who have been isolated, you who have you are not worthy. He's going to use you today to make them Amen. Show that you are serving a God who is eternal.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Walimkataa Yusufu,
They rejected you, Joseph.
sio kwamba alikuwa ametenda mabaya,
Not that because he has sinned,
sio kwamba alifanya jambo ngumu sana lenye halina msamaha, lakini waliona ya kwamba kupitia kwa Yusufu anaenda kuturule,
not that he had done a hard thing, that which has no forgiveness. But they saw that through Joseph, he'll go, ataenda kuwatawala.
ataenda kututawala.
He'll go and rule them.
Wakainua chuki.
They came up with jealousy.
Haleluya.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Wakati wa Yesu,
In the time of Jesus,
Yesu alipokuwa amezaliwa,
when Jesus was born,
nyota yake ilionekana.
the star was seen.
Nyota ya Yesu ilionekana, na adui akainuka akawauliza wale wa mamajusi, ile nyota iko wapi?
The star of Jesus was seen. And also they asked the wise men, where is that star?
Yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi yuko wapi?
The one who has been born, where is he?
Ndani ya familia yako wanatembea wanaangalia, nyota yako inang'aa, wameanza kutafuta hiyo nyota iko wapi, waangamize hiyo nyota.
In your family, they are looking around. They are seeing your star shine. They are starting to search. Where is that star? How they can destroy?
Mpendwa, nakwambia nyota ya Bwana haiwezi kaangamia.
I'm telling you today, the star of the Lord, the Lord will the one God, they will not be defeated.
Wale ambao wamebeba Mungu hawawezi wakaangamia, maana neema ya Bwana imewabeba, inawasogeza viwango hata vingine.
Because the grace of God, it will carry you, it will push you.
Walitafuta Yesu lakini hawakumpata.
They look for Jesus, but they did not find him.
Haleluya.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ninakwambia mpendwa, asubuhi ya leo watakutafuta lakini hawatakupata.
I'm telling you today, brethren, they will find you. They will not find you.
Nyota yako wataitafuta wapate kuiangamiza, lakini hawatakupata.
Your star will find for it. For them to destroy it, but they will not find you.
Maana Jehova Mungu wa Israeli yuko pamoja na wewe.
Because the Lord today is with you today.
Hawezi akaacha maadui wakaangamiza mpendwa, hawezi akaacha maadui wakuangamize.
They will not allow them to destroy you. Will not allow them. Your enemy to destroy you.
Anasema yuko pamoja na wewe.
He says he's with you.
Haleluya.
Praise God.
Alionekana wakati wa Yesu.
They saw in the time of Jesus.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Usikae mahali pale
Don't sit there
ukisema ya kwamba mandugu zangu wamenitenga, madada zangu wamenitenga, ukoo wote umenikataa.
and start saying that my brothers have forsaken me. My sisters have forsaken me. My whole family has forsaken me.
Sio kwamba wamekukataa, umetenda mabaya, ni kwa sababu ya nyota hiyo neema ambayo umebeba inawaumiza moyo.
Not that you have sinned, but it's because of the star, the grace that you have carried, it is breaking their heart.
Wanatafuta kila njia kuangamiza hiyo neema, kuangamiza hiyo nyota, lakini hawataweza, maana Jehova yuko pamoja na wewe.
They are looking for every way for you to destroy, for them to destroy the star. But they will not be able, because the Lord is with you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Hallelujah.
Neema ya Bwana iko juu yako.
The grace of God is upon you.
Neema ya Bwana iko juu yako.
The grace of God is upon you.
Usiogope kutembea, usiogope kutembea, usiwaogope usiku wa leo, usiwaogope, maana neema ya Bwana iko juu yako.
Do not fear to walk. Do not fear to walk. Do not fear them today. Do not fear them. Because the grace of God is upon you.
Neema ya Mesia
The grace Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Unaweza jiona
You might see yourself.
ya kwamba wewe ni kitu tu,
You might see yourself that you are not worthy.
hata mbele za watu unaweza jionekana huna maana,
Even in front of people, you might look that you are not worthy.
unaweza onekana ya kwamba haufai,
People will think that you don't matter.
lakini mbele za Jehova, Mungu ndiye anayekujua vizuri sana.
But before the Lord, God is the one who knows you very well.
Mungu ndiye anayekutambua vyema sana.
God understands you very well.
Mungu ndiye anayekujua vyema sana, na huyo Mungu ndiye atakayefanikisha maisha yako.
God knows you. And that is the Lord that will make you succeed in your life.
Haleluya!
Hallelujah.
Huyo Mungu ndiye atakayefanikisha maisha yako, atafanikisha kutembea kwako, atafanikisha unapotoka, atakufanikisha unaporudi, atafanikisha kazi ya mikono yako, atafanikisha maisha yako, atafanikisha watoto wako, atafanikisha uzao wa tumbo lako.
That is the God that will make you succeed in your life. He will make you succeed in your going, when you are going, even when you are coming. He will make the work of your hand. He will make your life succeed. He will make your children succeed. He will make your
Amen.
He'll make your generations also succeed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo Yusufu
So Joseph,
hakujua njama
he did not know the plan
ambao mandugu zake wamempangia.
that the brothers were plotting against him.
Ninaweza kuambia siku ya leo, mama yangu, hauwezi jua njama za wanadamu juu ya maisha yako.
I can tell you today, my dear mother, you might not know what people are planning against you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Wanapanga kukumaliza, wanapanga kukuondoa, wanapanga kuharibu maisha yako, wanapanga jinsi ambavyo
They plan to finish you. They plan to remove you. They plan to destroy your life. They are planning the way that
hautamtumikia Bwana.
you will not serve your Lord.
Lakini nakwambia mpendwa, Mungu yuko na wewe.
But I'm telling you today, brethren, God is with you.
Mungu yuko na wewe, atakufanikisha, atakufanikisha, atakufanikisha.
God is with you. He will make you succeed. He will make you succeed. He will make you succeed.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mungu alikuwa na Yusufu
God was with Joseph.
na Yusufu akafanikiwa.
And Joseph succeeded in his life.
Genesis
Let's go to Genesis.
Genesis 37.
Genesis Mwanzo 37.
Nataka tuone zile njama ambazo
I want us to see the plot that
ndugu zake Yusufu walikuwa wamemundia njama.
the plans that Joseph's brother had planned against him.
Yusufu hakuwa mbaya kwao,
Joseph was not a bad person to them,
but wao waligeuka kuwa wabaya kwao.
but they came against him and decided to do bad things to him.
Tunaanzia 18.
We start reading from the 18th verse.
Genesis chapter 37 from verse 18.
Mwanzo 37 kuanzia 18.
Inasema, wakamwona toka mbali, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Wakasemezana wao kwa wao, tazama, yule bwana wa ndoto anakuja.
Haya, na twende tukammuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla. Kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake.
18. But they saw him in the distance, and before he reached them, they plotted to kill him. 19. Here comes that dreamer, they said to each other. 20. Come now, let's kill him and throw him into one of these cisterns, and say that a ferocious animal devoured him. Then we'll see what comes out of his dreams.
Haleluya!
Hallelujah.
Pigia tu Bwana makofi.
Clap for Jesus.
Naona watu wanalala, tupigie Bwana shangwe na vigelegele. Haleluya!
Praise God.
Biblia inasema walimuona kutoka mbali, wakaambiana ya kwamba yule mwotaji ndoto anakuja.
Bible says that they saw it from a distance, and they told each other, the dreamer is coming.
Haleluya!
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Wakamuona Yusufu kutoka mbali, wakaambiana ya kwamba tazama, yule mwotaji anakuja.
They saw Joseph from afar, and they told each other, look at the dreamer is coming.
Hapo kwa hapo
There and then,
wakaanza kuunda njama
they started to plot a plan
ya kuua maono yake,
for how they will kill his vision, how they will kill his dreams.
ya kuua ndoto zake. Failure to know that
Bila kujua
he is a miracle carrier.
ya kwamba yeye ni mbeba wa baraka.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Yeye ni mbeba maono ya Bwana.
That he was carrying the visions of God in him.
Ninaongea na mtu mahali hapa siku ya leo, hawajui ya kwamba
I am talking with someone today. They don't know you that
wewe ni mbebaji maono wa Bwana.
you have the vision of God in you. They cannot destroy you.
Hawatakuangamiza, hata wakuunde njama, hata waunde njama ya kukuangamiza, Yesu atakuokoa.
Even if they plot a plan, even if they plot against you, to destroy you, Jesus will save you.
Haleluya!
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Maana mahali ambapo uko sahihi, kuna watu ambao wanasema ya kwamba wamekuona mbali sana, wameona jinsi ambavyo unainuka, wanaona jinsi ambavyo unafanya kazi,
Because where you are today, there are people that are whispering that they are seeing you from afar. They are saying the way you are They are seeing the way you are doing your work.
wanaona jinsi kazi yako inainuliwa, wameanza kuona matunda yako, wameanza kuona baraka zako kwa umbali sana, na wanaambiana, tazama, yeye ndiye anayejifanya
They are seeing the way you are They are seeing your fruit of your labor. They are seeing your blessing from afar. And they are telling themselves, look at her. She's bragging
anafanya kazi, yeye ndiye anayejua ya kwamba anabarikiwa na Bwana, licha ya kwamba hakujua hiyo kazi ambayo uko nayo sio kwa nguvu zako, inamgharimu Jehova, inamgharimu Bwana kufika mahali ambapo.
that she's working. She thinks she's known that she's the only one being blessed. Despite they know that the work that you are is not by your power, but by the Lord. They have chosen the Lord where you are today.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mama yangu amekuona mbali, wakati umefika mahali hapa, si wakati wa kulala.
They have seen you from afar. When you are here, it is not time to sleep.
Maadui wamekuona mbali, wameanza kuunda njama ya kuangusha maisha yako, wameanza kuunda njama ya kuangusha familia yako, wameanza kuunda njama ya kuangusha mzee wako, wameanza kuunda njama ya kuangusha mke wako, wameanza kuunda njama ya kuangusha watoto wako, hata katika masomo watatuma roho ya kuwatupotosha katika ndani ya masomo.
Your enemies have seen you from afar. They have started to plot plans of how to destroy your life. They have started to plot how to destroy your family. They have started to plot how they have started to plot how to destroy your wife. They have started to plot how to destroy your children. Even in your education, they will send you for them being confused in the line of education.
Mama yangu, usilale, kuna njama ambayo inaumba leo kwa ajili ya nyumba yako, kwa ajili ya watoto wako.
My father, don't say, there is a plot being plotted against your house and your children.
Wakati ndoto anakuja,
The dreamer is coming.
wamekuona kwa mbali sana, wanasema ndio yule anakuja, ndio yule anakuja, ndio yule anakuja.
They are seeing you from afar. They are saying the one who is coming. The one who is coming. Is coming.
Wakati wanaanza kuona unainuka tena, maana wakiwaambia nisaidie na maji, lakini leo hii hauendi tena kwa milango yao.
When they have started seeing, you have started rising again. When you tell them, give me water. But today, you are not going again to their doors.
Wameanza kuunda.
Akakuacha.
He can never leave you.
Haleluya.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kuna watu wamekaa tu, hautawakosea, hautawanena vibaya, hautaenda kwao, lakini wameona ile nyota, nyota ya huduma, nyota ya biashara, nyota ya maono ambayo uko nayo.
There are people that you have not done anything to them. You have not talked about them. You have not even gone to But they have seen your star of your service, star of your work, star of your vision, the vision that you have.
Wamekaa vibarazani, wamesema ya kwamba tutafanyaje ili huyu mtu asiendelee mbele.
They are seated. They have decided that what will we do for this person for him not to go forward?
Haleluya!
Hallelujah.
Wakainuka na maneno,
They stood up with words.
wakainuka na mambo yao
They stood up with their things
ya kukuvunja moyo na kukatisha tamaa.
of how they will break your heart, how they will break your spirit.
Haleluya!
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Lakini asubuhi ya leo ama mchana wa leo, Bwana anasema ya kwamba wapendwa, pale ambapo uko, tazama Kalvari, Mesia anakuita, Jehova anakuita, anasema usiogope.
Today and now, God is telling you that stand up again. Where you are, look at the cross. God is calling you. God is calling you. Saying that do not fear.
Haleluya!
Hallelujah.
Katika ndani ya wokovu hii
In this walk of salvation,
unaweza pitia kwa barabara ambayo
you might find a path that
iko na miba,
it has a lot of thorns,
iko na maneno mazito,
has very cruel words,
lakini endelea kusonga mbele,
but keep on going on, because
manake mwisho wa hiyo miba
at the end of the thorns, there is a bridge for you that you will walk upon and you will see the victory of God.
kuna daraja yako ambayo utapitia na kuona ushindi wa Bwana. Haleluya!
Hallelujah.
Yusufu alichukua chakula
Joseph took the food
akatembea.
and he started walking.
Alitembea sana, alitembea sana na chakula yake, alitembea sana mpaka alimwambia, walienda mahali fulani na chakula chake.
And he walked for a long time. He walked for a long distance with the food. He walked for a long distance. Father told him they went to another place and the food.
Alipoenda pale hakuwapata,
When he went to that place, he did not find him.
akauliza wenye alipata pale,
He asked the people that he found there,
watu hawa hawa nitawapata wapi?
"Where will I find my brothers?"
Wakamwambia ya kwamba ako mahali fulani.
And they told him that they are in another place.
Yusufu na chakula chake, kwa upendo wake kwa mandugu zake, hakuona kiu,
Joseph and his food, with all his love for his brothers, he did not see that he was thirsty.
hakuona njaa, akakaa chini akakula hicho chakula.
He did not see that he was hungry. He did not sit down and started eating the food.
Alijua ya kwamba hiki chakula
But he knew that this food, it is for my brothers.
ni cha ndugu zangu, akachukua akawapelekea
He took the food and brought to them.
kwa upendo alio nao ndani ya moyo wake kwa ajili ya mandugu zake.
With the love for his brother, because of his brother, he had very many troubles.
Aliteseka jua lote,
The sun was scorching,
lakini hakuangalia jua, aliangalia mandugu zake wanapitia ya mangapi, ili awasaidie tu kuwapelekea chakula.
but he did not look at the sun. He looked at his brothers, what they are passing through, so that he can help them, to help them, to bring them food.
Lakini wale ambao
But the one who was feeling compassion,
alikuwa anasumbukana kwa sababu yao,
the one who was feeling compassion for them, the one
wale ambao alikuwa anahangaika kwa sababu yao, walipomwona mbali
who was passing through hardship for them, when they saw him from afar,
kwa ajili ya chuki waliokuwa nayo,
because of the hatred that they had in them,
walianza kupanga njama jinsi ambavyo watamtoa uhai, jinsi ambavyo watamtoa ndani ya maisha yao
they started plotting how they killed Joseph, how they remove Joseph out of their life, so that they can remain just them.
ili wabaki peke yao. Wanamchezea.
If only they knew who they were playing with.
Laiti wangelijua ni nani yule ambaye wanampangia njama,
If only they knew who they were plotting against.
ya kwamba huyu alikuwa ameteuliwa na Jehova
That he was chosen by God himself,
na kupitia kwake taifa la Israeli liokolewe.
and through him that Israel nation will be saved.
Hawangepanga hizo njama zao.
They could not plot against him.
Haleluya!
Praise God.
Katika ndani ya maisha ambayo tunaishi,
In our life that you are living today,
kuna watu ambao haukulala kwa sababu yao, haukukuacha wateseke,
there are people that did not sleep because of them.
Kuna watu ambao huenda ni yule dada yako, huenda ni wazazi wako, huenda ni mandugu zako, huenda ni wapendwa, hata katika nyumba ya Bwana ambao ulijinyima ili wapate kitu, lakini majira haya wamekuwa ndio mwiba ndani ya maisha yako.
There are people that maybe it is that your sister, maybe it's your parents, maybe it's your loved ones, maybe you sacrifice, but you sacrifice for them, but now they have become thorns in your life.
Haleluya!
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Waswahili wanasema, makala wanasema, unaweza msaidia mwanadamu miaka 3, lakini kwa siku 3 akakusahau.
You can help a person for 3 years, but for 3 days, she can forget everything that you did for her.
Haleluya!
Praise God.
Lakini huko utaisaidia siku 3, utailisha siku 3,
But a dog will feed it for 3 days and will remember you for all his life.
atakukumbuka maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Yule Yusufu alibeba ile chakula akiwapelekea,
Joseph, carried the food as he was taking to the brothers.
hakujua ya kwamba wanampangia njama.
He did not know that they are plotting against him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nataka niongee na wewe ambaye uko mahali hapa siku ya leo.
I want to talk to you today. I am here today.
Njama zingine ni za kukuangamiza, njama zingine ni za kukupeleka viwango vya juu, njama zingine ni za kukusogeza kwa baraka za Bwana, njama zingine ni za kuinua maisha yako, njama zingine ni za kukupeleka pahali pa juu alipokuandalia Jehova Mungu wa majeshi.
Some plots, they are there to destroy you. Some plots, they are here to take you to another level. Other plots, for you to move to the blessing of God. Other for you to lift up in your life. Other plots, they is for you to go to higher level. In waiting for you. In the mighty name of Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Njama zote si za kukuangamiza mpendwa,
Not all plots are for you to be destroyed.
zingine ni za kuinua imani yako ikuwe katika mambo imara.
Some are for you to lift up your faith. Oh, so that your faith can be strong.
Njama zingine ni za kukusongesha kwenye baraka zako.
Plots for you to move forward to your blessing.
Njama zingine ni za kukupeleka kwa destiny yako.
Other plots is for you to go to your destiny.
Njama zingine ni za kukuinua katika huduma, ukasimame, ukatangaze neema ya Bwana, maana watakuwa wanaona yale ambayo Bwana ametenda.
Other plots is for you to be lifted up in your service, so that you can stand firm, so that you can speak the goodness of God. Because they will see that God has done.
Hawataambiwa, wataona kwa macho yao.
They not be told, they will see with their eyes. They will not be told, they will see with their eyes.
Hawataambiwa, wataona kwa macho yao ya kwamba njama zao hazikukaangamizwa.
That their they did not come to pass.
Haleluya!
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mimi nashukuru kwa sababu ya njama zao.
I thank God because of their plots.
Kama wangempangia njama, angejua Mungu ni nani, na angejua ya kwamba Mungu anatenda kazi vipi.
If they had not plotted against me, they could not understand who God is and did not understand how God works.
Kwa hivyo mimi nashukuru, maana hiyo njama yao Bwana alikataa, alikataa hiyo njama, akasema Yusufu, hautaangamia ndani ya hili shimo.
So I thank God because their plots, God refused it. He cancelled it. And he said, Joseph, you will not be destroyed.
Akapita kwa ndugu yake aliyemwonea huruma, akaambia wenzake,
He go back to his brother that had compassion. He told his other brothers,
mumemkaa vikao,
you have sat because of Joseph,
mnataka kumuua mwenzetu,
you want to kill our brother.
tusimuue.
Let us not kill him.
Haleluya!
Hallelujah.
Tusifanye nini?
Let us not kill him.
Tusimuue. Yule alienda polepole akamtoa mahali pale, akaambia wenzake.
He went slowly and took Joseph out of the cistern, and he told his other brothers,
Wakati waliona watu wanapita,
when they saw other people were passing there,
wakasema wacha tumuuze.
they said, let us sell him.
Haleluya!
Amen.
Wakasema ya kwamba wacha tufanye nini? Tumuuze.
They say, let us sell our brother.
Sio kwamba yeye alisema kutoka na akili zake,
It is not that he said out of his own mind,
lakini Mungu alikuwa na Yusufu,
but God was with Joseph,
na haya mapito
and through those struggles,
ilifaa apitie
he had to pass through them so that at the future, they will see the hand of God.
ili pale mbele waone mkono wa Bwana. Kwa hivyo Mungu
So God,
aliingia ndani ya Ruben
he entered inside Reuben, and he said that, let us not kill our brother.
akasema ya kwamba tusimue mwenzetu, ila chenye tutafanya
Only what we'll do is that
tuue kondoo,
let us take a lamb
tuue,
and kill it.
Tuchukue hizi nguo zake,
Take Joseph's clothes,
tuzifukize ndani ya damu,
we dip it in the blood,
and then tupelekee baba,
and then we go and take them to our father and tell him that
tumwambie ya kwamba Yusufu aliuliwa.
Joseph is dead.
Haleluya.
Amen.
Tuambie ya kwamba Yusufu amefanya nini?
We tell our father that Joseph had been killed,
Lakini walikuwa wamefanya nini?
but they had sold him.
Kanisa, tuko pamoja? Walikuwa wamefanya nini?
What had they done?
Walikuwa wamemuuza, lakini hawakujua ya kwamba ni wapi ambapo wanamuuza.
He had sold him. But they did not know that where they are selling him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mama Jacqueline, hawajui ni wapi ambapo wamekuuza.
They did not know where they have sold you.
I wish they knew
Natamani wangejua mahali wamekuuza.
ni wapi ambapo wamekuuza. Haleluya.
Praise God.
Ndugu yangu, dada yangu, hauwezi ukaelewa ni wapi ambapo umeuzwa, ni wapi ambapo unapelekwa.
My brother, my sister, you cannot understand where they sold you, where they are taking you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Huenda Yosefu alilia sana,
Maybe Joseph cried a lot.
alilia sana,
He cried a lot.
Na naona kwamba hata wakati alikuwa anaenda,
You see, even when he was going,
aliangalia nyuma na machozi, akaangalia mandugu zake, akajiuliza, je, hawa ni mandugu zangu kweli?
he looked back in tears. He looked at his brother and he asked himself, why are they really my brothers?
Hawa ndio niliozaliwa nao?
Are they really my brothers?
Hawa ndio walisema wananipenda?
Are they the ones that they said they Is this the land?
Mapenzi ni haya, nimelipa hili.
Is this the God?
Haleluya.
Praise God.
Alitazama mandugu zake kwa machozi.
He looked with his brothers with pain.
Alipokuwa anawacha mandugu zake,
As he was leaving his brothers,
akakumbuka baba yake.
he remembered his father.
Babake atasikia vipi
How will my father feel
wakati atanikosa?
when he will not find me?
Na akaangalia wale ambao alizaliwa nao,
And he looked at the people that he was going
hao ndio wamesaliti maisha yake, wamemuuza.
with, the one who had plotted against him. They have sold him.
Hakujua ameuzwa wapi,
He did not know where he was sold into.
but alilia sana.
Lakini alilia sana.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Unaweza kuwa uko mahali pale unaangalia jinsi ambavyo wazazi wako wamekukataa, mateso yameinuka, changamoto ni nyingi, wale ambao ulitarajia wakusaidie katika ndani ya maisha yako, hao ndio ambao wametumika kuuza maisha yako, ndio wamekuwa vitu katika maisha yako.
You might be here. You are looking out. How your parents are you. The struggle that the hardship are people that you thought to help you in your life. They are the ones that have been used to sell your life. They are the ones the cause in your life.
Unapokaa unajiuliza, je, ni wao?
When you sit down, you are asking yourself, are they the same people?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini Yusufu
But Joseph
aliamua kwenda mbele.
decided to go on.
Najua ya kwamba alisema ndani ya moyo wake, siku moja tu watanikumbuka.
I know that he said in his heart that one day they will remember.
One day they will remember me.
Siku moja watanikumbuka.
Siku moja tu watanitafuta.
One day they will find search for me.
Siku moja tu wataona msaada wangu
One day they see my salvation
katika ndani ya maisha yao.
in their lives.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kwa hivyo
So
Yusufu alienda.
Joseph went ahead.
Wakati walifika mahali pale,
When they reached that place,
nje ambayo walikuwa wanaenda,
the place where they were going,
alienda kwa mikono ya mfalme.
he went to the hands of the king.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Hallelujah.
Alienda katika mikono ya mfalme,
He went to the hands of the king.
na mfalme
And the king
akamweka kwa msimamizi wa nyumba yake.
He put him in the control of his house.
Alimweka kuwa msimamizi wa nyumba yake.
He put him to forlook his house.
Lakini naye shetani
But Satan
hakuweza kuachilia maisha ya Yusufu.
did not leave the life of Joseph.
Aliandamana pamoja naye,
Continued walking with Joseph.
akamfuata mpaka kwa nyumba ya mfalme,
He followed him up to the king's palace.
akaingia kwa mke wa Potifa,
He entered into Potiphar's wife
akawa anataka kulala na yeye,
and wanted to defile Joseph.
lakini kwa sababu Yusufu alikuwa na mhofu Mungu,
But because Joseph, he had the fear of God in him,
hakuweza
he did not
kubali
accept Potiphar's wife.
kumwaibisha Mungu wake.
He did not accept to kuangusha Mungu wake.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hakukubaliana na mke wa Potifa.
He did not agree with Potiphar's wife.
Yusufu akamwambia, nilipewa uwezo na mamlaka ya kuongoza, kusimamia kila kitu katika hii nyumba, lakini sikupewa mamlaka ya kuwa na wewe, sikupewa mamlaka ya kukuwa na wewe.
Joseph told him that I was given power and the authority to lead, to lead everything in this house. But I was not given authority to be with you. I was not given authority to be with you.
Yusufu akajua ya kwamba mahali ambapo amefika inamgharimu mkono wa Bwana, ni Mungu pekee yake asimame, kwa sababu Mungu alikuwa na Yusufu, alitengeneza njia mahali pale, akampa Yusufu uwezo na mamlaka ya kuondoka kwa mikono ya mke wa Potifa.
Joseph understood that where he has reached, it is only God's God. Only God is standing. Because God was with Joseph, he made a way. In that place, he gave Joseph the power and authority to go out of there in the Potiphar's wife's hands.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Hallelujah.
Nakwambia mpendwa, mahali hapa uko Mungu siku ya leo anaenda kupa uwezo na mamlaka asubuhi ya leo ya kuondoka kwa mikono yao.
Telling you, brethren, today, you have God today. God is going to give you power and authority today for you to get out in their hands.
Unaenda kuondoka katika mikono yao ya watesi wako, unaenda kuondoka.
You are going to get out in their hands of the enemy. You are going to come out.
Bwana ndiye siku ya leo anaenda kutengeneza njia, haijalishi wamekupangia nini, Bwana kuna uwezo siku ya leo ya kukuondoa katika giza zao, ya kukuondoa kwenye laana zao, ya kukuondoa kwa mateso yao, ya kukuondoa kwa mifungo yao.
And today, is going to make a way. Doesn't matter how they are plotting against you. God is powerful today for you to come out of there in the clothes, for you to come out in their curses, for you to come out in their struggle, for you to come out in their hands.
Haleluya.
Hallelujah.
Alishika nguo ya Yusufu.
He took hold of Joseph's clothes,
Yusufu naye
and then Joseph,
akajua kuna Mungu,
he understood that he had God.
akaambia Mungu,
He told God,
mahali nimefika hapa
the place I have reached today
na mahali ambapo nipo,
and the place that I am in,
just let your will be done.
wacha mapenzi yako yatimie.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Unaweza kuwa umekabwa sana,
You might be in a place that you are struggling enough.
hauwezi hata ukapumua,
You cannot even breathe.
but remember,
Lakini kumbuka,
mahali ambapo upo
where you are,
si kwa nguvu zako, ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu itendeke.
it is not by your power, but it is the will of God to see.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Wengine tunapojipata
When we find ourselves in certain situation, we give up.
tunakata tamaa, unaanza kuuliza Mungu maswali, kwa nini Mungu ikiwa hivi?
We start asking God questions. Why God?
Mbona ni mimi peke yangu na tulizaliwa wengi?
How God? Why me? You are many.
Mbona laana zinaniandama mimi peke yangu?
Why curses upon me? Me alone.
Mbona hizo inaniandama mimi peke yangu, sio wewe peke yako?
Why this is following you? Me alone. Not you alone.
Maana yake ni kwamba katika ndani mwako jina la Bwana likaweze kutukuka.
It is because in you is God. It is because the God in you to be glorified.
Haleluya.
Praise God.
Watajuaje kuna Mungu?
Whenever there is God,
How will they know that you have the Almighty God who is fighting for you?
watajuaje kuna Mungu? Ya kwamba wewe uko na Mungu ambaye anakupigania.
There is Almighty God who is fighting for you.
Kwamba kuna Mungu ambaye anakupigania.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kunaye Mungu, Mungu ambaye alionekana mahali pale
There is a God. God that was saved that place Glorify God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Hallelujah.
Nataka tu mtu ambaye atasema ya kwamba
I want someone who will say today, these clothes, I leave them in their hands.
hili vazi naliacha kwa mikono yao. Haleluya.
Praise God.
Naliacha kwa mikono yao.
I am leaving them in their hands.
Naliacha kwa mikono ya watesi wangu.
I am leaving them in the hands of my enemies.
Naliacha kwa mikono ya wachawi ambao walikuwa wameshikilia, wameshikilia, wanakutesa, wanakunyanyasa, maana wanajua ya kwamba wameshika vazi lako, wanajua ya kwamba wameshika maisha yako, wanajua ya kwamba wameshika huduma yako, wanajua ya kwamba wameshika ndoa yako, wanajua ya kwamba wamekamata watoto wako, wanajua ya kwamba wamekamata kazi ya mikono yako, wanajua ya kwamba wamekamata biashara zako.
I'm leaving it in the that were holding. That were holding. They are
Lakini mchana wa leo nataka waambie, basi utabaki nalo, nitaenda kumtumikia Bwana.
You will remain with the clothes. I'm going to serve the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Wache hiyo nguo, wache mavazi, wache hiyo nguo toka kwa mikono yao.
Leave them with the clothes. Leave them with the clothes. Leave them with the clothes. Out of the hands.
Kimbilia Jehova, kimbilia Bwana, kimbilia Mesia, ako na maisha yako.
Run to Jesus. Run to God. Run to God. He has your life.
Wawachie hilo vazi, wakae nalo, wawachie, wakae nalo, wawachie ndani ya mikono yao
Leave them. Leave it with them. Leave them with it. Leave them with it. Leave with it. Leave them with it. In their hands.
na usonge mbele na Bwana.
And move on with God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Praise God.
Aliwawachia,
He left the clothes
akajua ya kwamba
and he knew that
Mungu yuko pamoja nami.
God is with me.
Haleluya.
Praise God.
Kile ambacho ninasema
What I'm telling you today is that
utakipata katika Genesis 39,
you will find it in Genesis 39.
wakati Yosefu
In the time when Joseph,
alikuwa anang'ang'ana na mke wa Potifa
when he was struggling with Potiphar's wife,
na akamshinda, akamwachia vazi.
and he succeeded, and he left her with the clothes.
Haleluya.
Hallelujah.
Alimwachia vazi
He left her with his clothes, knowing that
akijua ya kwamba Mungu yuko pamoja na yeye, hawezi akamwacha.
God is with him. He will not forsake him.
Kwa hivyo tunaona ya kwamba katika ile nyumba ya Potifa, Yusufu alifurahia wakati aliambiwa ya kwamba atasimamia nyumba ya mfalme, nyumba ya Potifa, lakini
So we see that today, in the house of Potiphar, Joseph was very happy when he was told that he will be in charge of the household of the king, Potiphar's house. But
hakujua ya kwamba kuna changamoto zingine bado zinamfuata.
he did not know that there will be other hardship that will be following him.
Haleluya.
Praise God.
Na hizi changamoto zilikuwa za kumsongesha tena viwango vingine.
These hardships, they were to push him to another level.
Haleluya.
Praise God.
Hebu pigia Bwana makofi.
And you clap for Jesus.
Pigia Bwana makofi.
Clap for Jesus. Clap for Jesus.
Mwambie Bwana, hii changamoto ni ya kunipeleka viwango vingine.
Praise God. Struggling and battling to take me far to another level.
Haleluya.
Hallelujah.
Yusufu alishikwa
Joseph was held
akawekwa gerezani.
and he was put in prison.
Haleluya.
Hallelujah.
Pale gerezani
There at the prison,
akafanya,
he did.
hakuogopa.
He was not afraid.
Aliendelea na kazi yake mahali pale ya kumtumikia Mungu.
He continued with his work there of serving the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukatokea watu wawili
And there came upon two people
waliokuwa wafanyikazi wa Potifa,
that were working also for Potiphar,
wakawekwa gerezani.
and they were also put in prison.
Haleluya.
Hallelujah.
Nataka uone jinsi ambavyo
I want you to see how
mateso yote
all the hardship,
sio ya kukuangamiza.
it is not for you to be destroyed.
Haleluya.
Hallelujah.
Mateso mengine ni ya kukupeleka kwingine.
Some hardships, It is for them to push you to another level.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Alipokuwa gerezani,
When he was in the prison,
hao wawili wakaingia,
those two people came,
wakakaa pale,
they stayed there,
wakaota ndoto tena,
they had dreams again,
ikawashinda ufafanuzi.
And they could not translate it.
Amen.
Amen.
Wakati Yusufu alipofika mahali pale,
When Joseph reached there, he asked them,
akawauliza, ni nini mnalumbana juu yake?
"What is disturbing you?"
Wakamwambia, tumeota ndoto fulani,
They told him, "We have had a certain dream,"
na wakamweleza hizo ndoto zote.
And they told him the dreams.
Akamwambia wa kwanza,
And he told the first one,
Mungu anaenda kukuinua
"God is going to uplift you
kwa ndani ya siku 3, atakurudishia kazi yako na utarudi kuwa mtawala tena,
in 3 days' time. He will restore your work and you will be in charge again.
utarudi kumnywesha mfalme tena.
You will be serving the king again."
Huyu mwingine akamwambia,
The other one, he told him,
ndani ya siku 3
in 3 days' time,
unaenda kushushwa cheo
you will be
na unaenda kuangamizwa.
And you will be destroyed.
Haleluya.
Amen.
Na katika ndani ya hizo siku 3
And in those 3 days,
yalifanyika yale ambayo Yusufu aliwaambia.
It happened exactly as Joseph had interpreted.
Akamwambia huyu wa kwanza,
And he told the first one,
utakapoinuliwa,
when you will be uplifted,
wakati utatolewa mahali hapa,
when you will come out of this prison, Do not
usinisahau. Forget about
forget me. Usinisahau.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usinisahau.
Do not forget about me.
So yule siku 3 ilipofika akaondolewa,
Kwa hiyo, when 3 days arrived, he was taken away,
lakini hakukumbuka maneno ya Yusufu
but he did not remember the words of Joseph, that when you come out of this place, Remember me.
ya kwamba ukitoka mahali hapa unikumbuke. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Praise God.
Unaweza kuwa uko na watu,
You might be having people,
mnapata shida na wao, munahangaika pamoja na wao,
struggling together, going through tribulations together,
lakini wakati inapofika, unapomsaidia kusonga mbele, wewe bado uko mahali pale nyuma, unamsongesha mbele ili akusaidie baadaye, lakini inafika wakati anasahau yale ambayo ulimtendea, anasahau mahali ambapo ulimsaidia, maagano ambayo mlitengeneza na yeye anayasahau.
but when it is their time, when you help them to move on, and you remain in the same place, pushing them forward so that he can help you But it is a time forget what you did to him. He can't forget where you helped Can't forget him.
Yusufu alisahaulika,
Joseph was forgotten,
lakini hakuumia moyo.
but he did not feel pain in his heart.
Alijua my time is coming.
Alijua kwamba muda wake unafika.
Yusufu
Joseph,
wakati ilifika,
the time arrived
wakati mfalme aliota ndoto.
When the king